Farasi inatambua kuwa usalama ni kipengele muhimu sana katika huduma zetu. Hatufanyi kazi tu ya kuwaunganisha abiria na madereva kwa njia rahisi ya teknolojia, bali pia tunajali usalama. Hii ndiyo sababu tunafanya juhudi kubwa kuhakikisha madereva wetu wanakuwa na vifaa vya kutosha vya usalama ili kupunguza ajali na kuhakikisha safari ni salama muda wote kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kwa miaka iliyopita tumefanya juhudi kubwa katika kuwaunga mkono madereva wetu, sio tu kwa kuwapa mafunzo, nyie ni mashahidi, bali pia kwa kuwapa zawadi. Tumetoa zawadi mbalimbali, mafuta, kuna baadhi ya madereva ambao wanafanya vizuri pia tumewapa pikipiki, nyie pia ni mashahidi. Awali ya yote tumetoa ofa ya zero commission. Unakumbuka 2023 tumefanya kazi karibu mwaka mzima bila commission yoyote. Hiyo ni mojawapo ya vitu ambavyo tulivifanya. Farasi kipindi cha mwanzoni wakati tunaanzisha huduma yetu hapa nchini. Hii ni sehemu ya motisha tunayoipa timu yetu ya madereva ili waendelee kutoa huduma yenye kiwango cha juu na pia kuimarisha uhusiano mzuri kati ya Farasi na madereva wake. Tumetoa zawadi pia kuwajazia mafuta madereva wetu kila mara na bado tunaendelea kufanya hivyo kila mwezi kupitia kampeni yetu ya 2024 tunasepa na Farasi. Hii yote kuongeza motisha ya ufanisi wa kufanya kazi kwa madereva wetu. Hatujaishia hapo tu, tumekuwa tukitoa zawadi ya pesa taslimu kwa madereva wetu wanaojitahidi kukamilisha safari. Nilikuwa namsikia hapa MC anawakumbusha kuhusiana na bonus ya asubuhi. Vile vile kuna bonus ya siku. Akikamilisha safari 14 dereva wetu tunampa shilingi 7,000. Akikamilisha safari 4 asubuhi anapewa shilingi 3,000. Alafu vile vile kuna ofa ya wiki pia. Tukianza kuziorodhesha hapa naweza tukashangaa tumemaliza muda, lakini ofa.
Wote niweze washukuru kampuni ya Farasi kutuunganisha leo hii. Ni jambo la kipekee, ni jambo la muhimu sana kuja na hii kampeni ya ugawaji wa kofia ngumu kwa maana ya helmet kwa usalama wetu sisi tunapokuwa barabarani. Walining'ata sikio hapa wakaniambia tunaenda kugawa helmeti 300. Unaweza kukosa kweli hapo? Na naamini kabisa the way walivyojipanga hakuna yote atakayetoka hapa akakosa nini? Kofia ngumu. Lakini sambamba na nini? Na kizibao reflector, sawa? Kiakisi mwanga ambacho mara nyingi sana huwa kinasaidia nyakati za usiku, sawa? Inasaidia sana wakati wa usiku ili uweze kuonekana kwa urahisi, lakini pia mtumiaji mwingine wa chombo cha moto ama mtumiaji yoyote yule wa barabara. Lakini kuna tabia sisi ndo tunatoa huduma au tunasimamia sheria, si ndio? Za usalama barabarani. Kuna mtu dereva anakuambia, afande, mimi nilimpa abiria helmet lakini akasema hataki kuitumia, si ndio? Kuna majibu namna hiyo tunakutana nayo, hataki kuitumia, si ndio? Helmet ni ya msingi sana, na hakutakuwa na muhali ama excuse yoyote utakapotoa sababu ya namna hiyo, alafu helmet wewe mwenyewe ndio unayo, sawa? Aheri tuikute mikononi mwa nani? Mwa abiria mwenyewe, kwamba afande, mimi nilimpa, alafu yeye akafanyaje? Kumbe hakuivaa, kumbe alishikilia mkononi. Sisi tunachukua hatua, tunamchukulia yeye nani? Hatua yeye, sawa? Tunamchukulia hatua nani? Yeye, na sio wewe, sawa? Sababu wewe utasema hapana, mimi nilimpa, na mimi na hakikisha kwamba hatupati madhara yote barabarani, nimekomaa na barabara, kwa hiyo sijui huko nyuma nini kinaendelea. Lakini ukiwa nayo wewe mkononi, tunakuadhibu wewe. Tuko tuna maana kwamba nini? Abiria akikataa, usisafiri, usimchukue ukamsafirisha, sawa? Hatutakuelewa kwa kweli. Kwa hiyo chukua hiyo, nenda nayo, kaifanyie kazi, sawa?
Sauti sijasikia. 2024 tunasepa. 2024 tunasepa. 2024 tunasepa.
Na farasi.
Asanteni sana. Asante ndugu Ali Abdi, Operation Manager wa kampuni ya Farasi, Inspekta Mayo, mkaguzi kutoka Jeshi la Usalama Barabarani, waandishi wa habari mlioko hapa pamoja na Farasi Family mlioko hapa, binafsi nafurahi kujumuika nanyi katika mkutano huu ambao unakutanisha watoa huduma pamoja na watumia huduma. Kwa hiyo kwa salamu tu kutoka Mamlaka ya Udhibiti wa Usafiri Ardhini LATRA, sisi tunasema asanteni na tunathamini sana mkutano huu kwa sababu nyie ndio wadau wakuu katika sekta hii. Kwa hiyo tunaomba tujipigie makofi kwa hili. Kwa nafasi ambayo nimekuja kushiriki nanyi hapa kama wadau wetu, mimi kwa majina naitwa Baraka Mashauri Kinguru, ni afisa leseni na usajili kutokea Mamlaka ya Udhibiti wa Usafiri Ardhini LATRA. Kwa nafasi ambayo tumekaimishwa na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo ni sheria ambayo imeipa au imeikaimisha Mamlaka ya Udhibiti wa Usafiri Ardhini LATRA, ni sheria ya mwaka 2019, lakini kupitia kanuni ambayo ni 2020 ambayo imefanyiwa mabadiliko kidogo 2023 sura ya 413, inahitaji wote watoa huduma kwa maana ya usafiri mtandao na taksi mtandao wote kujisajili katika mamlaka kwa ajili ya kupata kibali cha kuendesha hii huduma. Kwa hiyo katika shughuli hii ambayo nimeshiriki nanyi, kwa kweli katika kama afisa kutoka Jeshi la Polisi alivyosema kwamba siku chache zilizopita tulikuwa na wiki nenda kwa usalama barabarani, ambapo sisi kama mamlaka na hisi mliona kwenye vyombo vya habari kuna baadhi ya washindani ambao walishindanishwa kwa maana ya watoa huduma ya mabasi ya masafa marefu ambayo ilikuwa inaenda kwa mabasi zaidi ya 30, chini ya 30 na mabasi kuanzia 4 hadi 10. Lakini sasa kwa sababu sasa tunaingia katika mwaka mwingine ambao wiki nenda kwa usalama, na hisi hata hizi kampuni ambazo zipo ambazo zinajishughulisha na shughuli za utoaji wa huduma za usafiri kwa maana ya taksi mtandao zikiwemo Farasi, tutaingia katika kuwashindanisha ili tujue sasa, je, wapo wa kumpiku Farasi? 2024 tunasema Farasi.